A World Government of Kenya scholarship
Elvis, sijui kama unanipata ama ni mawimbi yanatatiza, lakini nauliza, je, maandalizi yamefikia wapi? Najua kesho ndo siku ya siku kwa mahafala hawa 1000 chuoni Moi kule Eldoret. Tupashe kwa sasa hali ikoje?
potential benefit
Na Matambo, maandalizi yamefikia kileleta, ndio wanasema kwamba ni siku ya ndovu kumla mwanawe, kwani zaidi ya wale wanafunzi 1000 watakuwa hapa kwenye bewa la Kesses ambayo ipo katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo tunataraji kwamba viongozi mbalimbali hasa sekta ya elimu pamoja na idara husika hasa katika chuo kikuu cha Moi, tunataarifiwa kwamba katika sherehe hizi za mahafala ambazo tunataarifiwa kwamba ni sherehe za 36.
breeding scheme for milk production from crossbred cattle in Kenya. Under the supervision of a renowned professor of animal breeding and genetics, Professor Johan A.M. Van Arendonk. Upon his graduation with a Master's of Science in Animal Science with distinction in 1997, he was employed at Egerton University as an assistant lecturer in the Department of Animal Science.
Kwa hiyo tutatoa wakati mwafaka vile vile kwa Profesa Isaac Kosgei ambaye ndio naibu mkuu wa chuo hichi, atakuwa anatawazwa rasmi na kuweza kuchukua hatamu za uongozi.
In the year 2000, the Netherlands Foundation for the Advancement of Tropical Research, WOTRO, awarded him full scholarship to pursue studies towards his Doctor of Philosophy degree Wageningen University.
Itabainika kwamba tayari amemaliza zaidi ya miezi 5.5 hivi katika shughuli za shule hii. Kwa hiyo ni shughuli ambayo vile vile tutakuwa tuwaipeperusha katika runinga ya KTN Home, na basi Wakenya watakuwa ni wenye kuitazama moja kwa moja. Acha nimhusishe Profesa Isaac Sanga Kosgei.
Yeah.
Kesho tunataraji kwamba sherehe za mahafala 36 katika chuo kikuu cha Moi, na tuambiwa kwamba wewe ndio unatawazwa wa pili kuanzia mwaka 1982.
Wageningen University, and collaborating with the International Livestock Research Institute, ILRI, Nairobi, Kenya, and the University of New England, was on breeding objectives and breeding strategies for small ruminants in the tropics.
Ya, asante sana Elvis, na ningetaka kuchukua fursa huu kusema karibu Moi University. Kesho tutakuwa na sherehe ya graduation ya 36 tangu hii chuo kianzishwe, na tuko na wanafunzi 1023 wenye watatawazwa kesho kuanzia PhD mpaka diploma.
The research was supervised by prominent scholars in the field of animal breeding and genetics, namely Professor Johan A.M.
Kwa PhD tuko na wanafunzi 26, wale wa shahada mbalimbali undergraduate tuko na 704.
Van Arendonk of Wageningen University, Dr. R. Leyden Baker of ILRI, Professor John P.
Na ningetaka kuchukua fursa huu kusema kwa wazazi na wenye walisaidia hawa graduates kusema asante sana kwa niaba ya Moi University.
Gibson, then of ILRI, but currently at the University of New England, and Professor Brian P. Gibson and Julius van der Waart, also at the University of New England.
Na Moi University tunajaribu mbinu zote kwa kuangalia kwamba wanafunzi wanapata ile masomo inatosha kuwa chuo kikuu, na tunataka kusema kwamba tumeweka mbinu mbalimbali
Professor Isaac Kosgei is a diploma in law, which he earned with distinction from Mount Kenya University in 2011, and a Master of Business Administration from Kenyatta University received in 2014.
kuendelesha shule mbele, hasa kwa challenges zenye tuko nazo.
His MBA project was on determination of strategic positioning of newly started universities in Kenya, the case of Laikipia University.
Tumeweka mbinu na council kwamba zile rasilimali tuko nazo tunatumia kwa makini sana sana, ndio tuendelee shule iwe the best in the region and indeed in the best in the world.
He is still graduated as Bachelor of Laws, LLB degree from the Open University of Tanzania in Dar es Salaam, Tanzania, and is also currently enrolled for a graduate postgraduate diploma in law.
So ningetaka kusema asante sana, na kesho ni siku kuu. Pia tutakuwa na installation ya Vice Chancellor. Mimi kutawazwa kuwa Vice Chancellor ya saba kwa Moi University, na niko na furaha kusema karibuni Moi University na mtuletee watoto wasome, tutawachunga.
Academic positions, outreach service, and responsibility. Having started as an assistant lecturer, Isaac Kosgei was promoted to the position of lecturer in 2004, senior lecturer in 2005,
Moi University ni shule moja yenye tunapata mtu kutoka Kenya nzima, kutoka East Africa, kutoka the whole world.
Na
Na
associate professor
kumekuwa na ile dhana, kumbuka mwaka 2016 kidogo tuliona songo mbwingo hapa na pale, wengine wakasema kwamba huenda chuo hiki kidogo imeegemea upande wa kupendelea jamii moja.
in 2014. As a professor of animal sciences, Isaac Kosgei is a specialist in breeding and genetics, a field on which he has widely published.
Je, wewe ukiwa naibu mkuu wa chuo hichi, kuna ile dhana ambayo imezoleka pale nje kwa wale ambao hawajui chuo kikuu cha Moi?
He has also won several research grants and supervised postgraduate works in the field, as well as teaching in diverse areas of the
Je, ile dhana potovu kwamba shule hii inaegemea jamii moja bado ipo ama kidogo kuna mabadiliko?
Ningetaka kusema shule hii hasa kwa saa huu tuko universal, tuko kila mtu anasikia ako nyumbani, tuko na kila mtu kwa shule, kutoka wanafunzi, wafanyikazi, walimu na kila mtu, kwa sababu hiyo mambo ya ukabila hatuna kama Moi University.
discipline, including husbandry of small ruminants in the tropics and subtropics, environmental physiology of farm animals, animal genetic resources in the tropics and subtropics, livestock breeding strategies, computer simulation, and animal breeding and population and quantitative genetics.
Nafikiri ni kitu ilikuwa inapita tu, lakini saa hizi hatuna maneno ya ukabila, hatuna maneno ya kusema kwamba huyu anatoka jamii fulani ama fulani.
Isaac Kosgei is a peer reviewer of several refereed journals, which include International Journal of Livestock Production, Livestock Science, African Journal of Biotechnology, Journal of Agricultural Extension and Rural Development, Livestock Research for Rural Development, Tropical Animal Health and Production, and Small Ruminant Research.
Sisi ni familia moja kama Moi University, na tunafanya kazi kama timu moja ya family ya Moi University. Na ningetaka kuhimiza kwa kila mtu tuache mambo ya ukabila, tufanye kazi pamoja, kwa sababu university ni universal. Universal inamaanisha kwamba kila mtu ako na freedom kuja hapa kufanya kazi, kusoma na yeyote yenye inatakikana kwa university.
He has served as an
So Elvis, ningetaka kusema kwamba kwa management yangu tumesema ukabila na nafasi nayo. Tunaendelea kama university, tunataka kila mtu akuja hapa asikie ako nyumbani, kwa sababu tuko na programs very unique yenye tungetaka watoto nzima wakuja hapa, na pia tungetaka kila mtu vile tunajenga hii university, tunataka university ile tunaangalia mambo ya science, tunaangalia mambo ya technology na development na entrepreneurship, na tunataka ile university ile itafaa kwa generations to come, and we leave a legacy where this is Kenya and everybody is free to come to Moi University. Thank you very much.
Asante sana.
Yeah.
Na Matambo, sitakuwa nimetenda haki bila kumhusisha mojawapo tu wa wale ambao kesho wanatarajiwa kuwafili, kwamba wewe binafsi yako tutarajie nini siku ya kesho? Umesomea taaluma gani na baada ya kuhitimu unataraji kuwa nini hasa katika siku zako za alafu?
I will not be able to get English very well. I'm an international student.
Oh, you are an international student. What should you expect tomorrow? What were you studying in this university?
I was studying physical therapy in the School of Medicine. Yeah. So tomorrow is a very big day for us. I'm so excited to have reached this far. You know, it has been, you know, in the School of Medicine, things are really tough. And you really need to read, and you have to night overnight. If you are someone who can read and you are tired within 2 hours, you cannot make it in the School of Medicine. So I'm really excited. I've never done a supplementary exam. I'm really very excited to be here and to enjoy these services tomorrow. And of course, we have our Vice Chancellor, who has been new and has done a lot for us. So it will be good to share with our father, our Chancellor tomorrow, and we shall all be so, I'm so excited.
Okay, wacha nimalize na wewe bwana.
Yeah.
Wanakuita nani? Karibia.
Asante. My name is Dan Yego, student at the School of Nursing, Moi University. It has been a long journey since we started in first year. We thank God that we've come this far. We thank the university because they have been helpful. Despite the challenges and the strikes and everything, finally we are here and we thank God that the journey is almost over.
Kesho atakuwa na mtawaza rasmi Profesa Isaac Sanga Kosgei, na najua pale nyuma hamukukuwa na kulikuwa na ule ukaimu tu wa kushikilia chuo hichi. Itakuwa na maana gani kwa wale ambao wamesalia hapa?
Naam. Najua kwamba ni jambo zuri manake things will run smoothly again. Hatutakuwa na zile vikwazo ambavyo vimekuwa pale mbeleni, bali vitu vitaenda vizuri sasa.
Naam.
Asante.
Lofty, umemsikia mojawapo wale kesho, siku ya kesho, siku ambayo wanasema kwamba ni siku kuu kwao, manake wamesoma kwa zaidi ya miaka 4. Kwa wale wanafanya shahada, zile stashahada, uzamili na uzamifu katika chuo kikuu cha Moi Bewa la Kesses. Na kama tulivyoweza kusema kwamba KTN Home itapeperusha kwa njia moja kwa moja kuanzia mida ya asubuhi, na tutakuwa ni wenye kuangazia. Tuambiwa kwamba mbali na karibu, wadau wanaohusika kutoka sekta ya elimu, sekta mbalimbali na idara tofauti. Nasema wanafunzi hapa wengi wao wameweza kuendeleza taaluma ambayo ni taaluma ambayo inahitajika kwenye jamii. Swala la ajira vile vile litakuwa linapatiwa kipaumbele, manake kila mwaka wanafunzi wanahafili, lakini kwa kuwa kileo wasema kwamba kuvaa joho labda si kumaanisha kwamba umehitimu chuo, bali wengi wao wanahisi kwamba wana tajriba, wana uwezo ambao utaweza kuwafanikisha na kuwa watu katika siku zao za alafu. Toka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Tutane kesho muda kama huu tu katika uwanja huu wa chuo kikuu cha Moi, ambapo tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu wasanii yapi atakuwa yanajiri katika chuo kikuu cha Moi Bewa la Kesses.
Asante sana Elvis Kosgei kwa taarifa yako nzuri kabisa. Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, lakini itategemea ukiupata unakwenda kuufungua ama kuifungua kufuli gani. Haya, nachukua pumziko fupi kidogo mtazamaji, lakini usiondoke, manake narejea muda si mrefu. Nafahamishwa kwamba tayari Bobi Wine amefikishwa katika mahakama ya Gulu. Tutarudi na taarifa ile na vile vile kuangazia maadhimisho ya Michael Kijana Wamalwa miaka 15 baada ya kufariki kwake. Takupeleka kule milimani Kitale kuyapata haya yote, lakini kwa sasa pumzika. Bungoma iko shwari kabisa kama unavyoiona katika picha zako. Hao pia wanatupata kwa njia moja swafi ya usawa na ufasaha. Usiende mbali.